Imesema kuwa iko tayari kuandaa uchaguzi mdogo wa Ol Kalou hapo kesho na kwamba watahakikisha uchaguzi huo unakuwa wa huru na haki. Aidha, tume hiyo imesisitiza kuwa hakuna orodha mpya wapiga kura itakayotumika isipokuwa ile iliyokuwepo kufikia wakati ambapo mbunge wa eneo hilo alipofariki. Haya yanajia wakati ambapo maafisa wa shirika la uangalizi wa uchaguzi ELOG wamehofia kutokana na jinsi kulivyokuwa na madai ya utoaji hongo wakati wa kampeni, wakisema haya yanaweza kusababisha Wakenya kutokuwa na imani na matokeo ya uchaguzi huo.
Wakazi wa eneo bunge la Ol Kalou wanapojiandaa kumchagua mbunge wao mpya siku ya Alhamisi, tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC imeshikilia kuwa wamejiandaa vya kutosha, ikiwemo kuhakikisha kutakuwa na usalama wa kutosha uchaguzi utakapokuwa unaendelea.
And we anticipate and we expect that it's going to be fairly a very easy process for everybody because all preparations have been finalized. But from the security point of view, where I chair the commission, we have had a very robust engagement with the security team in the Nyandarua and beyond. And yesterday we had an engagement with the IG, and that all preparations have been done. And we expect, of course, we expect a peaceful turnout and a peaceful process. But just in the unlikely event that somebody is up to some mischief, we want to let you know that the security organs of government are fully prepared to repulse anything that's going to be of any harm to the people of Ol Kalou as they exercise their rights.
Aidha, wamebaini kuwa utambuzi wa wapiga kura utakuwa kwa kutumia vifaa vya KIEMS kit. Pia wamesisitiza kuwa hakuna orodha mpya ya wapiga kura itakayotumika isipokuwa ile iliyokuwepo kufikia wakati ambapo mbunge wa eneo hilo alipofariki.
Voter identification process is by biometrics that are already captured in the register of voters. The register of voters is in the KIEMS kit, the one we shall use. So when a voter enters a polling station, the first thing he must produce is an identification document, which is the national ID or the passport, depending on which document he registered with. Once you come, then you shall be to give your ID, and once the ID is confirmed it's your ID, then the next time is to check whether your biometric are matching from the register. And you go figure by figure to see which figure is matching. We also have facial recognition as part of our biometric identification that is in the register. All those cannot fail.
Wakati huo huo, maafisa wa shirika la uangalizi wa uchaguzi ELOG wamehofia kutokana na jinsi kulivyokuwa na madai ya utoaji hongo wakati wa kampeni, wakisema haya yanaweza kusababisha Wakenya kutokuwa na imani na matokeo ya uchaguzi huo.
Yes, persistent reports of vote buying, distribution of inducements, alleged attempts to purchase national identity cards, campaign disruptions and isolated violence raise concerns, serious concerns about the integrity of the process and public confidence in the by-elections.
Uchaguzi huo mdogo ulitokea baada ya kifo cha hayati David Kiaraho. Zablon Macharia, Undugu TV.